Mi kwanza nashangaa watu wengi ambao wanawasema Young Africa kuhusu ili dili, sijui wanambania kijana aende na nini. Sasa yani wao wanataka Yanga waangalie maslahi tu ya mchezaji sijui na meneja wake kuliko wao kuangalia maslahi yao. Unajua kila timu na yenyewe inaangalia maslahi yao. Sasa walipofikia Yanga sasa hivi ni sehemu ambayo wanatakiwa kila wanachokifanya wakifanye kwa faida sasa hivi, sio kwa huruma, sio kwa kumsaidia mtu. Young Africa tujue kabisa kwamba msimu huu anataka kupambania ligi ya mabingwa kufanya vizuri. Alafu katika timu yake tayari wameshaondoka wachezaji muhimu wawili. Ameondoka Aziz Ki, wamemwacha na Aucho. Maana yake Mzize alikuwa katika wale key player katika msimu ulioisha. Maana yake sasa hivi wanataka kuwa maintain hawa wachezaji waliokuwepo ambao ili waweze kusukuma gurudumu. Sasa hawa wachezaji waliokuwepo, kama kuna mtu anataka tena kuwachukua, maana yake awachukue kwa Yanga wao kupata faida, sio kuwachukua waondoke tu bila Yanga kufaidika na chochote, kwa sababu unajua the way ambavyo Yanga itaathirika kuondokewa na wachezaji hao watatu wote kwa msimu mmoja. Ndio maana kuna wenzetu walioendelea hawatoi wachezaji wote kwa wakati mmoja, wachezaji muhimu. Sasa Yanga hapa wao wanachojua kabisa kwa wao wanahitaji kuwa naye Mzize kwenye msimu ujao, kwenye mapambano ya msimu ujao. Basi kama itashindikana kuondoka, manake ije ofa nzuri ambayo wao itawafanya wakipata ile hela hata waende sokoni wakatafute mchezaji mwingine ambaye anaendana na Mzize hata kwa gharama kubwa, lakini huku sio wamepata hela nzuri, lakini sio kama watu wanavyotaka. Yaani tu eti Yanga wafanye wamtoe Mzize kwa sababu tu ya wamelalamika sana, kwa sababu tu ya kufaidisha watu, hamna. Na hata Ulaya tunaona sometime mtu timu inakuwa haina malengo ya kumtoa mchezaji wake nyota kwa wakati. Tumeona hata kipindi kile Ronaldo 2008 Sir Alex Ronaldo alitaka kwenda Madrid, Sir Alex akamwambia subiri na shida na wewe msimu huu, afu msimu ujao utaenda. Kwa hiyo mimi kwangu sipo pamoja na wale watu ambao wanashinikiza Yanga kwa wakati huu wamuondoe Mzize bila wao kupata faida. And then kama watapata faida Yanga wenyewe wataona hapa kweli ili dili sisi tumenufaika kwenye hili dili, okay sawa. Na mimi Yanga hata wakisema wabaki naye kwao kwa msimu huu okay, na ndio maana hata wachezaji wanapewa kuna kipengele cha kuvunja mkataba. Kama timu haitaki kukuuza kwa wakati huo, watu wavunje mkataba, lakini sio eti kuwalazimisha Yanga muuzeni muuzeni. No, mpira upo hivyo. Yaani Yanga lazima waangalie maslahi yao, umeelewa, yako sawa ndo wamuuze, lakini sio eti kwa kushinikiza Yanga wenyewe, kwa sababu tusizungumze tu upande wa pili, Yanga wenyewe tuongee nao wataathirika vipi kuondoka kwa Mzize, kwa sababu Mzize ni mchezaji tegemezi kwa Yanga na Yanga nao wana malengo. Alafu watu wanasema sijui Yanga wanataka sijui kuwampeleka wapi, wanajua kule Qatar sio washindani wao, umeelewa? Mzize akienda Esperance de Tunis, wao ni washindani wao sasa hivi kwenye klabu bingwa hii tunazungumza Simba na Yanga, hawa washindani wao ndio akina Esperance. Sasa ukiwapa silaha yako ambayo unaitegemea wao, tutashindana nao vipi? Sisi tunasema tunataka kushindana nao sasa hivi, tunataka sijui siku moja kuwa mabingwa. Haya, wakiwa wanakuja tu wanachukua silaha zako wanazichukua, unaona hapo tunaweza tukashindana nao. Kwa hiyo ili uwe timu kubwa, sometime hata hii unapokuwa unabishana kwenye soko la usajili, unataka mchezaji wako nyota kidogo unabishia bishia, hata kama unamchukua sio kirahisi, mpunga utoke wa maana. Lakini eti ikiwa tu timu ya nje imekuja nataka mchezaji wako, sababu eti mchezaji tu umfaidishe mchezaji na nyinyi nenda nenda, hatuwezi tukashindana hizi timu kubwa kamwe. Ili kwanza, lengo la kwanza kushindana nao, lazima tuweze kumaintain wachezaji wetu nyota wasiende kwao kirahisi, na sisi tununue wachezaji nyota. Ila sasa eti sisi tunanunua mchezaji akigraduate tu tunawauzia wao, sasa sisi tunaweza tukacompete nao? Hatuwezi. Kwa hiyo hata hiyo tu kumaintain wale wachezaji, kuanza kuwabishia hiyo Yanga iko kubwa sana. Kwa hiyo mimi kwangu naungana na Young Africa, sio kwamba nambania Mzize au sitaki aondoke, no. Young Africa wao ndo wanataka, yani wana hiyo haki ya kuamua kumuuza au na Yanga waweza kusema hatumuuzi kabisa na hakuna mtu yoyote ambaye atawashtaki. Otherwise Clement na management yake wakavunje mkataba. Ila kuuza mchezaji sio lazima, wala sio eti sheria. No, Yanga wao lazima waangalie maslahi yao, timu yao ile wanataka kufanya vizuri kwenye kombe la klabu bingwa. Unafanyaje vizuri kwa wachezaji wako nyota wote unaweza ukawaondoa kirahisi, afu unataka kuwapa washindani wako, huwezi kushindana. Kwa hiyo mimi Yanga kwangu wako sahihi. Lije ofa nono ambayo unaweza kumwachia, haiwezekani. Mchezaji anataka kuondoka, ijaja ofa ambayo Yanga watalizia inawanufaisha wao, wavunje mkataba. Ndio mpira upo hivyo duniani kote, hamna eti sijui mimi siko sija kuona. Yaani mnalazimika eti watu wanataka hata kuuza mchezaji wao, wanalaumiwa. Wanasema sijai, mimi ndo naona Tanzania tu. Kwa hiyo mimi Yanga wapo sahihi 100%, na kama tunataka kuchukua klabu bingwa lazima tu maintain wachezaji wetu wazuri.